Kwa majina makubwa ya heshima, Bweni la Magufuli na Mama Samia Suluhu Hassan. Na naamini wanafunzi watakaokaa kule watajitahidi, humo tutapata Magufuli, humo Mama Samia Suluhu Hassan. Sawa jamani? Kwa kweli ni heshima kubwa, na nadhani Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Makamu wa Rais wataona heshima kubwa hii ambayo bodi ya shule wameamua kuwapa heshima hiyo kubwa. Kwetu sisi mafanikio ya mtu ni kipimo cha uwezo wa wengine wote, kwamba na sisi tukijitahidi tunaweza. Ndugu yetu Kipochi kaonyesha njia, kajenga shule nzuri. Hapo zamani watu wenye uwezo wa kulipa ada kwenye shule binafsi walikuwa wanapeleka watoto nchi za nje, walikuwa wanapeleka Uganda, wanapeleka Kenya, na kule huna muda wa kwenda kuwatembelea mara kwa mara, huwezi kufuatilia tabia zao. Kuna shule nyingine zilijengwa nchi jirani huko, wanajua Tanzania wanapenda English medium, na mzazi Mtanzania sasa, mimi nataka nipeleke mtoto wangu kwa sababu kule atakutana na watu wanaoongea Kiingereza tu. Kumbe unakuta shule ile iko nchi za nje, wanafunzi 100% ni Watanzania, wanamenya Kiswahili kweli kweli. Lakini wengine kwa sababu ya kukosa usimamizi, hasa wa kamati za wazazi kama hapa tulivyowaona, ambao wanafuatilia tabia za wanafunzi. Tunapopeleka wanafunzi nje katika umri ule, hatuna fursa ya kufuatilia vizuri tabia zao. Sasa wawekezaji kama Edmund wamewekeza shule nzuri kama hizi, hatuna tena haja ya kupeleka watoto wetu wakiwa katika umri mdogo nje ya mipaka ya nchi yetu. Wanasoma hapa hapa, tunaweza tukawatembelea. Kukiwa na changamoto, wazazi tunaitwa. Tunachoweza kusema kwa kweli, kwanza, hongera sana ndugu yangu Kipochi. Pili, asante sana kwa uwekezaji wako na tupige makofi. Natoa wito wote wenye uwezo waje Rombo kuwekeza katika maeneo yote na katika elimu. Sisi tunawakilisha wananchi, mimi na madiwani wote tutapambana mlindwe, tutahakikisha mifumo yetu haiwahangaishi na haitowakatisha tamaa. Tutasimama na nyie bega kwa bega, wawekezaji wote wanaokuja Rombo kuwekeza kwenye elimu na katika maeneo mengine yote. Tunapenda watu waje kutoka sehemu mbalimbali Tanzania, waje nao wajifunze kwa utamaduni ketu, au sio jamani? Na ni fursa ya kiuchumi tunapopata wageni wengi katika eneo letu la kata hii ya Obre, katika wilaya yetu ya Rombo. Wakati tunakuwa mabalozi wa shule hii na shule kama hii, tusisahau shule nyingine zote tulizonazo hapa Rombo. Tunataka watu wenye uwezo watume watoto wao kwenye shule kuwatafutia elimu bora kabisa. Hakuna kitu bora kumpa kama mwanao, au sio jamani? Lakini tuna shule za sekondari za kata tunazo. Tuna sekondari tulijenga kwa nguvu zetu, hizo nazo lazima tuzisimamie, tuhakikishe kwamba zinakuwa bora. Na nitataja changamoto kidogo hapa. Leo wakati napita Mrere pale, diwani wa pale ananiambia shule yangu ya Mashati ina changamoto ya choo. Mashati sekondari. Kabla yake diwani wetu Sheldon Shawa wa Mamsera, shule yake ya Hakwe ina matatizo ya choo. Hapa Kingachi aina ya choo kilichopo pale, nitasema tu ni aibu yetu, lakini nifanyeje? Walienda pale umoja wa kina mama kwenda kupiga kampeni zetu wakati huo wakiongozwa na Mheshimiwa Rita Mlaki, wakaelezwa changamoto ya choo na kwamba kuna watoto wanatoka nyumbani hawali chakula kwa sababu wakiingia chooni wanatapika. Wakamwita mtoto mmoja pale, akamwambia hebu kachukue fagio chooni, akaingia akatoka anatapika. Sasa mpaka Mama Rita Mlaki katoa hela zake mfukoni milioni 2 500,000 zake kusaidia kujenga choo. Ni aibu, lakini nitalisema hili. Tuna matatizo ambayo sisi na madiwani tutapambana, hela zije tujenge. Tutafanya hilo, tutatafuta wafadhili na tumetafuta waje watusaidie kujenga mabweni, nyumba za walimu, maabara, kutengeneza vyoo hivi. Hilo tutafanya, lakini lazima na sisi wananchi tuongeze nguvu zetu kama tunataka tuende kwa kasi tunayoitaka. Kwa hiyo natoa tena wito, kipindi hiki cha Christmas, kila Mrombo anayekuja na walioko hapa, jipangeni na madiwani kuweka ratiba kwenda kutembelea shule uliosoma. Nenda tukaiangalie hizo za msingi, kaangalie, pengine kuna kitu moyoni mwako kitakuamsha. Mjipange kufanya ili yale tutakayofanya na halmashauri, hela za serikali kuu tutakazopigania, zile za wafadhili, tuongeze na kasi ya nguvu zetu sisi wenyewe. Na mimi kwa sababu jukumu nilipata, najua sasa Christmas nitakuwa labda siku mbili tu, nitajitahidi kwenda nami kutembelea shule yangu na diwani wangu nitamuomba atupange, nitaomba na wenzangu, naombeni wote twendeni.